الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. Baada ya kutoa salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Pembeni akamuona mwanachuoni kasali katika msikiti huu, baraka ya hali ya juu. Akamwambia waumini, amepita dai mkubwa msikitini, angalau tupate kilma, tupate baraka ya mazungumzo yake, kama ana safari zake aendelee nazo, lakini kumbe alikuwa na dharura naye, ikabidi apite katika umma. Watu wakakaa vizuri kwa sababu wanamfahamu mambo yake. Akaanza mukaddima, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Mwisho wa hindi yake akasema amma ba'd. Baada ya hayo yote Waislamu, ninachotaka kukizungumza mnakielewa?
Watu wasema hatukielewi mwalimu. Akasema basi mimi mara nyingi huwa ninapata tabu sana kuzungumza na watu wasioelewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawaacha msikitini akaondoka zake. Kesho akapita mitaa ile ile wakamkaribisha tena. Akawauliza Waislamu, niulize ninachotaka kukizungumza leo mnakijua? Jana tulisema hatuelewi, akatukimbia. Wakasema naam, tunakijua, tunakijua. Akasema basi mara nyingi watu wakiwa washajua jambo usiwaongezee jengine, wacha wafanyie kazi waliojua. Jazakumullahu khair ala husni ismaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akaondoka zake. Siku ya tatu akapita mitaa ile ile, akasema leo anajipya lipi bwana? Pita Sheikh mbele. Akauliza kama jana, nachotaka kuzungumza mnakijua? Upande huu akasema tunakijua, huku upande huu akawahi hatukijui. Akasema tushamkamata. Basi naye akageukia wale wanaosema wanajua, akawaambia mna dhima kubwa sana kwa Allah, kile ambacho mnakijua mwafikishie hao wasiojua. Assalamu alaikum warahmatullah. Akaondoka zake. Tumia ujanja kucheza na akili za watu. Kuna watu ni mahodari. Mwingine alipita pahala msikitini akawahamasisha Waislamu sadaka, akaona wazito kutoa, akasema Waislamu, niulize swali fupi, mtatoa sadaka au hamtotoa? Na kama hamtoi nijue kabisa, ikibidi nikufanyieni kama nilivyowafanyia kijiji cha pili nilipopita, kwa sababu walikataa kutoa sadaka nikawafanyia jambo hilo. Au nilifanyia hapa, sina huruma mie. Watu, Shekhe usifanye, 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 acha nini fanye kama hamtoa, hizi hapa hela. Wakampa hela nyingi sana. Asema nakushukuruni, mna bahati, sitokufanyieni kama nilivyowafanyia waliopita. Watu wakauliza, sasa tushakupa sadaka, hebu tuambie uliwafanyia nini? Akasema niliwahamasisha sadaka, wakakataa kutoa, nikasusa nikaondoka. Kwa hiyo na hapa ningesusa ningeondoka, huyu hana hata maana huyu. Nataka kuzungumzia, nilikuja na dhikr ya Sayyidina Dhulkifl. Katika historia ya mitume wengi hatukumsimulia, na nilitaka nizungumzie au niunganishe na historia ya Sayyidina Khadr, watu wawili muhimu sana. Juzi nilizungumzia Nabii Allah Suleimani katika Masjidi Taqwa, na jana nikamzungumzia Sayyidina Idris pamoja na Nuh, na leo nilikuwa nina kiu hasa nimzungumzie Dhulkifl. Ni nani huyu? Amesimuliwa ndani ya Qur'an, lakini kwa meseji nilioipata wakati ninakuja njiani na maombi ya mmoja miongoni mwa sisi, nizungumzie nikah, ndoa, na hapo hatoki mtu. Na ile bwana ananiomba, naomba upaze na sauti, kumbe maiki nazo zinaenda mbali Lakini nitazungumza kwa wastani. Waislamu, ni nini ndoa? Nani anaweza akanijibu kwa haraka? Ndoa ni nini? Idha qila laka man nikah, wewe si ushaoa? Ukiulizwa ndoa ni nini, nini ndoa? Ndoa ni nini? Na kama hujui ndoa ni nini, ulioa vipi? Sasa lazima leo tuvutane masikio na hatupendelei mtu, kwa sababu darsa hizi pia zitakwenda mbali. Tunamwomba Allah azijalie ikhlas na zitoke katika nyoyo na ziingie katika nyoyo kufanya khidma, kulea nyoyo, na kupitia hili kila watu wajitambue. Kila mmoja tatizo ni kujitambua. Leo watu hawataki kuolewa na wengine hawataki kuoa. Ulimwengu ushabadilika. Ukisema Waislamu kwa Kiswahili ndoa, ndoa kwa maneno yetu ya Kiswahili, acha ya Kiarabu, hii ni ibara Ama ni sentensi yenye silabi ama herufi tano. Kuna N, na hata mwalimu alipotoa daftari yake na kuandika ilikuwa kila mmoja aandike kuhusiana na masala muhimu sana ya ndoa. Leo tutazungumzia mambo ya biolojia na tutazungumzia mambo ya saikolojia. Wajua kitabu chetu kina sayansi nyingi sana. Mambo ya uzazi yote yamo ndani ya Qur'ani. Vitabu vingine vya Mungu huvipati. Kwenye Qur'ani fihi tibyanu likulli shay. Na mtu kama ataniazima moyo wake na masikio yake, hiyo ndoa yake inayotaka kuvunjika, nguzo kudondoka, inshallah itanusurika. Na kuna watu wameapa sioi tena, sioi tena, lakini baadaye atakuja kurejea. Kwa hiyo ukisema Kiswahili ndoa, ndoa ni herufi tano. Kuna N, kuna D, kuna O, kuna A, si ndio hivyo? Hii N ndio hiyo ndoa yenyewe, ndio hiyo ndoa yenyewe. Sasa ile ndoa ina sharti, ina nguzo, ina fardh, ina sunna, ina taratibu. Ukinunua gari leo kuna catalog, instruction, hidayat, kuna mwongozo. Hii bwana, oili namba fulani, ikitembea kilomita fulani, ikiwa temperature imefika sehemu fulani, basi fanya kadha kadha kadha. Usipofuata ule utaratibu, ile gari itakufa. Kila kitu kina utaratibu wake. Lakini leo wanaume hawafundwi na wanawake hawafundwi, wanakwenda kwenda, basi ndoa zinavunjika na hawaelewi wanagombania nini, hawana mafunzo. Wanaume hawajui asilia yao na wanawake hawajui asilia yao. Kwa hiyo ndoa ikichungwa vizuri ina mambo makubwa na tutayaona. Kwa hiyo ndoa isipochungwa, herufi inayokuja nini baada ya N? D. Inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu, na pengine ishaanza kuingia mapungufu, na dalili ya mapungufu ni anza ndani ya nyumba, talaka inaning'inia kila siku, inazungumzwa talaka hiyo itatoka lini, talaka itatoka lini, talaka. Haijali kuna watoto wamezaliwa juzi, haijali mmoja anaumwa, talaka inaingia doa. Ikishaingia kasoro kwa kuingia herufi D, inakuja herufi nyingine inaitwa O. Maana yake baada ile kasoro na lile doa, inakuambia sasa huyu siye oa tena, au kwa mwanamke huyu siye olewa tena. Oa, atatoka kwenda kuoa tena, au atatoka atakwenda kuolewa tena. Lakini baada ya kwenda kuolewa anakuta ule utulivu anaokusudia haupatikani, penginepo akaingia pabaya zaidi, kwa sababu hajui taratibu zake. Kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, na wanaume wote dunia mzima ni baba mmoja na ni mama mmoja. Ukimtaka binadamu awe mzuri atakuwa mzuri, na ukimtaka binadamu awe mbaya pia atakuwa mbaya. Waswahili husema kugombana na mtu ni kutaka. Husomi hata tabia za ulimi. Ulimi ni mpole, ulimi una subra, ulimi hautaki matatizo, lakini unaishi na meno makali. Meno ni makali na ulimi ni mlaini sana. Ulimi huu ukisusa kwamba siwezi kukaa na meno ni jabbar, kuna faida nazipata kutokamana na meno. Hata nipondea chakula nitapata kilaini, tapokea. Sasa cha msingi nisigombane naye, nitaenda sehemu yake mwenyewe, akitaka kurudi kwenye kiti chake haraka haraka niondoke. Na meno yakishuka ulimi unaondoka. Lakini ulimi ukijifanya mkorofi utagongwa na meno.
Lakini ulimi una akhlaq. Mara nyingine ulimi tabia yake hauna maneno siku zote, hauna fujo, hauna fujo. Lakini mara nyingine meno yanaufuata ulimi yakaugonga, mara moja moja yanaugonga, lakini ulimi unazidi kukaa mbali na unazidi kusamehe na hauna nia ya kulipiza kisasi. Ulimi hauna nia ya kulipiza kisasi. Maisha yanakwenda, mwenye matatizo ni meno, na wanaishi bukheri wa afya, wakicheka pamoja, wakipokea zawadi pamoja, lakini meno ni mkorofi. Lakini ulimi umejua kwenda safari moja pamoja na meno. Kwa hiyo itakwambia oa. Sasa ukishaoa hupati utulivu, inaingia herufi A, maanake kuchoka sasa. Sasa hapa kuanzia leo mimi mume basi. Na wanawake wengi hasa awe anapata kazi kake anapata hela, mimi mambo ya wanaume basi. Na mwanaume naye hivyo hivyo, meidamu alhamdulillah, biashara zangu zinakwenda. Na kuna watu ni wajane, hana mpango wa kuoa tena, lakini haishi hivi hivi, azini hivyo, na nitakwambia kwa nini anazini. Sasa leo nisikilizeni kwa umakini mkubwa Waislamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Aya ya kwanza katika Suratu Baqara itatutengenezea barabara, lakini aya nyingine iliyokuwepo katika mitaa ya Suratu Rum itatutengenezea barabara ya kurudi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Hii aya kubwa. Kuna ayatun maqru'a na kuna ayatun mar'iyya. Kuna ayatun maqru'a, kuna aya za kusomwa. Ni hizi ni shahidi za Allah katika Qur'ani, hizi zinaitwa ayatun maqru'atun, hizi ni aya za kusoma. Lakini kuna ayatun mar'iyya, kuna aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal mar'iyya, hizi ni aya za kutizama. Miongoni mwa aya za kuona ni mwanamke. Hii ni aya ya Allah. Mwanamke wa Islam ni aya ya Allah, ni aya kubwa sana, na leo mtashuhudilia. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Anasema miongoni mwa alama za Allah. Unajua Allah anajipromoti kwa vitu vingi ili tumjue. Leo tumefahamu sabuni ya Omo, tumefahamu vocha ya Vodacom kwa sababu imepromotiwa, imetangazwa sana. Kitu kikitangaza kinakukaa akilini. Sasa na Mungu ili umjue, kaumba majabali, kaumba mbingu, lakini kaumba wanawake. Kupitia hao wanawake tutamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ni aya vipi? Wa min ayatihi an khalaqa lakum, kupitia aya ya Mungu au miongoni mwa aya zake ni kukuumbieni nyinyi kina baba, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu ninyi, azwajan. Sisemi wanawake, sawa eh? Tafsiri nzuri, azwajan, wenzi wenu. Fihi farq baina almar'atun wa zawjatun, kuna tofauti sana ya mar'atun, mtu kuitwa mar'a mwanamke na kuitwa zauja. Zauja ni mwenza, mwanandani. Nisikilizeni makini. Kwanza, ili mwanamke aitwe zauja, Lazima afikie daraja ya nne katika mapenzi, kwa sababu hii kupenda hii kuna daraja tano. Daraja ya mwanzo kabisa ya mapenzi inaitwa taalluq. Ukiona pahala kitu ukaganda ukatizama, umetaallaq. Na mara nyingine mkeo akakupenda kiasi kiasi tu akataallaq na wewe, na wewe unaona umependwa sana, bado bado. Naomba leo uniambie mke wako ni daraja gani katika daraja hizi? Taalluq. Daraja ya pili sababa, kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa ni kama maji yakishuka katika mlima, ukiyazuia yatavunja hata ukuta. Na mtu akiwa na hubu ya sababa, hata awe geti kali na mkuta karuka kaondoka, kapenda. Hii kwa wanandoa ambao wanatakiwa sisi watupende, bado bado kabisa. Kwa sababu mwanamke ni kwa kukuondolea loneliness, wa kukuondolea upweke, mawazo, magonjwa. Leo tutazungumza vitu vikubwa sana. Adam lamma udkhila aljannata, alipoingizwa peponi akaonekana wahshi, mpweke, akalala usingizi. Kushotoni mwake akatokea zauja, sio mara, akaumbiwa mwenza wake ambaye ni Hawa, na alikuwa na sifa zote ili awe kwake ni anisa wa sharika wa jalisa. Kwanza awe ni anisa, munisa, awe kitulizo kwake. Niambie, ni mkeo ni kutuliza kwako au ni presha kwako? Pili, awe jalisa, mtu wa kukaa naye. Huwezi kukaa peke yako, usingizi wa peke yako si mtamu. Lakini tatu, awe sharikatul haya, lazima upate mtu wa kushirikiana naye. Hata raha ya pesa utafute wewe, azihesabu mke wako. Hata raha ya gari niwe dereva mimi, pembeni akae mke wangu, ili nishirikiane naye. Kama nimejenga nyumba nione watoto wangu wamekuja, nitapata wapi? Nipate munisa, kitulizo. Kwa hiyo mwanamke, daraja ya pili ya mapenzi inaitwa sababa. Daraja ya tatu Waislamu inaitwa gharam. Allahumma sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hata adhabu ya moto wa jahannam tunaomba tuepushwe, inna adhabaha kana gharama. Sababu adhabu ya jahannam ni gharam, ikimkamata mtu haimbanduki. Kwa hiyo na mtu akiwa na daraja ya gharam hakubanduki. Ukienda ofisini mara kaja, au unataka nini? Ah, nimeona mme wangu nikuletee chai. Kwani sikunywa asubuhi? Gharam hiyo bado. Ili mwanamke asiitwe maratun, aitwe zaujatun mar'iyya au ayatun mar'iyya, aya ya kuona. Afike pointi ya nne katika mapenzi inaitwa shaghaf. Hii wanaita ni hubbul qatil, na Mwenyezi Mungu aisimulia katika suratu Yusuf, Mratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf, hubbul qatil, mapenzi ya kuua. Sasa mwanamke asifike daraja nyingine inaitwa ishq. Hii hapa tu ya shaghaf. Ukimpata mwanamke mwenye mapenzi yanaitwa shaghafu, huyu haitwi maratun, anaitwa zaujatun. Na hata ndani ya Qur'an utakuta wale wanawake walofanya mambo mazuri wakiitwa zauja. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa khalaqa minha zawjaha, akamuumbia huyo Adamu huyo zaujaha, mwenza wake, mwandani wake, sio mkewe. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakula minha ragada, ishi na mwenzi wako peponi.
Lakini akiwa na tatizo kidogo anaitwa mar'atun. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Mungu anapiga mfano kwa mke wa Nuhu na mke wa Lut, hakusema zaujata Nuh wa zaujata Lut. Hapa kilma cha zauja wamekikosa kwa sababu hawa walikuwa hawana mafungamano mazuri na waume zao, wasaliti hawa, hawataki dini za waume zao. Hapa wakaitwa mar'a. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Na hapa pia kwa Firauni Asia alikosa kilma cha zauja kwa sababu Firauni hakuwa zauju, alikuwa rajulu. Sawa, eh? Hapa mwenye matatizo alikuwa Firauni na walikuwa hawaelewani, nyumba yao imekosa kilma cha zauja. Taka leo niambie, nyumba yako yuko zauja au yuko mar'a? Na we ni zauju au ni rajulu? Kaifa yakunu li ghulamun. Nabii Allah Zakaria, ya Rabbi, mtoto unaambia nitapata mimi, nitampataje? Wa mraati aqiran, na mke wangu ni kikongwe. Hakusema zaujati aqira. Kwa nini kasema wa mraati? Kwa sababu wanasema baadhi ya tafsiri hata mkewe Zakaria alikuwa na maneno kidogo makali kwa Nabii Allah Zakaria. Waislamu, miongoni mwa alama za Allah ni kuumbiwa sisi wenza wetu wakatokamana na sisi ili upatikane utulivu. Ili upatikane utulivu, wameumbwa kutokamana na sisi, lakini wangetokamana na vitu vingine kama wanyama au wangekuwa majini. Chukulia mfano tu, mkeo angekuwa ni mke kweli, lakini ni ng'ombe. Ng'ombe naweza ukatoka naye au tibombom, mtafuta nguo kidogo kule, niko na waifu lakini ji ng'ombe hilo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni aya yake akawafanya kwanza watokamane na sisi. Lakini nisikilizeni, pamoja ametokamana na sisi, lakini bado wakawa hawafanani na sisi. Kuna tofauti kubwa. Kwanza Mungu kawapa maumbile ya ulaini, na Mtume akasema Allah amewapamba wao kwa kuwapa viungo 99 vya uzuri. Halafu angalia Allah anavyoweza mambo. Sikilizeni hichi kipande, litaskunu ilaiha, hapa hapa tu, litaskunu. Hii dhamiri ni ya mudhakkar, jamu mudhakkar. Hii inawalenga wanaume. Litaskunu, ili nyinyi kina baba mupate utulivu kutokamana na kina mama. Sio kina mama tu wao wapate utulivu na sisi, kwa sababu zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sisi ndo tumeumbiwa mapenzi ya kuwapenda kina mama, wao wameumbiwa kupendwa. Sisi tumeumbiwa kuwapenda ili sisi tupate utulivu. Unajua kwa nini tunatakiwa tupate utulivu? Haya, nisikilizeni sasa. Kitaalamu, mwanaume kwa siku anawaza jimai, le tendo la kujamiana, sex, sawa eh? Kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Mwanaume anawaza tendo la ndoa kama afya yake iko vizuri kwa siku mara 5 mpaka mara 7, na haijalishi ni wapi. Penginepo anasoma mida mkaingia baligh, anachanganya masomo na mapenzi, anawaza sex. Na ndio maana sehemu inayozungumziwa majambo ya wanawake, ukiwakuta watoto wa kiume wamekaa, story ndio hizo hizo tu, anawaza. Pengine yuko msibani akawaza tendo la ndoa, yuko msikitini, na mpaka muda huu ninaosema magharibi hii, kila mmoja akili yake imewaza jambo hili. Lakini mwanamke yeye anawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara 5 mpaka mara 7, kwa siku labda mara moja, na kipindi maalum.
Akiingia katika periodi akiwa mutahaidha, kama mzunguko wake ni mkubwa, anaingia zile siku 10 kabla ya kupata siku zake za kina mama za ada, basi zile siku 10 anawaza tendo la ndoa, mara nyingine kifua chake kikajaa kidogo. Ama mzunguko wake kama ni mdogo kwa 27 kwa siku 3, basi baada ya kumaliza periodi pia akawa na hamu sana na tendo la ndoa, ikafikia muda hata akinitokea yoyote hakuna tatizo, pale akawaza kidogo tendo la ndoa. Lakini mimi na wewe kwa siku tunawaza sana jambo hili, na ndio maana mimi na wewe tukaahidiwa peponi, wao hawakuahidiwa, hali washughulishi, kwa sababu maumbile ya sisi na wao ni tofauti. Hata gharizatun, hata vile vizalishi vya homoni, vile vizalishi vya hisia kwa mwanaume viko 20 zaidi ya mwanamke, viko 20 mpaka 30 zaidi ya mwanamke. Kama mwanamke ana kizalishi cha hisia kimoja, basi mwanamume ana 20 mpaka 30. Anazalisha kwa haraka sana elmanij, yale maji yake ya uzazi mwanaume. Na ghariza zikiongezeka, zikizidi, zikishakuwa fulu, huwa yankusu aqluhu, na ile akili yake ya utimamu inapungua. Ikishapungua, matamanio yamemghubika katika uso, kipindi kile hahitaji kitu chochote mwanababa, anahitaji tendo la ndoa, hakuna mjadala. Anahitaji tendo la jimai, hana mjadala. Ndio maana Mtume akasema ma fi ruhbani fi islam, hakuna usista na upadiri na utawa kwamba mimi sioi katika Uislamu, bali akasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, ndoa ni sunna yangu, asopenda ndoa si katika mie. Kwa sababu ikiwa unakula na unakunywa, ndugu yangu Muislamu, na hujaoa, huwezi kukaa hivi hivi, lazima kuna baadhi ya mambo unayofanya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Sasa mwanaume pale anahitaji tendo la ndoa, na ikitokea wakati mke wake akamnyima mumewe tendo la ndoa, basi inafikia steji mwanaume pamoja ni mheshimiwa, anafikia steji pia hataki kujua anafanya tendo la ndoa na nani. Akizidiwa hataki kujua anafanya na nani. Anaweza akalifanya tendo la ndoa na house girl, mfanya kazi shaghala, kamchukua mfanyakazi, japokuwa yule mfanyakazi ni mbaya kuliko mkewe, mkewe mrembo, akamchukua mfanyakazi hajui hata kusafi, akafanya naye tendo la ndoa. Na ndio maana wafanyakazi wengi wanalalamika, bosi ananitaka. Unajua kwa nini anakutaka? Na unajua kwa nini mwanamke umechukuliwa mume wako na mfanyakazi? Sio kwamba mumeo ana tamaa, ila wewe ndo umesababisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Alivyotaja mambo ya wizi, kaanza kumtanguliza mwanaume kisha mwanamke. Lakini kwenye uzinifu, azaniyatu wazani, kamtanguliza mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mwepesi sana kuileta zinaa katika jamii. Wallahi, asipomcontrol mumewe, inatakiwa watu wakifunga ndoa, sawa Waislamu, kila mmoja akamwambia mkewe maneno haya. Watu wanapofunga ndoa, mwanamke atambue mume wangu mpenzi, shida yake sio tendo la ndoa tu, bali huyu shida yake anataka kufanya tendo la ndoa tekraran wa mikraran, mara kwa mara. Kuna tofauti na kufanya tendo la ndoa na kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Asiseme umezidi sasa, unanisoma kama gazeti, si jana tu tulifanya, utaka tena? Ah, hivyo nishachoka tena. Atambue kama mtu anavyokula asubuhi, Na mchana akahitaji kula, na jioni, na mwanaume hivyo hivyo, kwa sababu atakapozuiliwa tendo la ndoa na maji yake ni mengi, atalifanya na mfanyakazi, atalifanya na shemeji yake, atalifanya tendo hilo ya alal asafi, akajichua kwa mkono wake, akajificha chooni, akafanya uchafu huo, bali ikawa too much mpaka akaenda kwa mwanamke wa haramu, mwanamke wa nje. Bali si hivi, anaweza akalifanya hata na mnyama, ng'ombe yule, hasa yule ng'ombe, mtu anaenda kukidhi zile haja zake. Hivi nyinyi hamuonagi kwenye daladala, tunasikia katika vyombo vya habari fulani kapigwa kwe daladala kwa sababu kampakata mtoto tu, afu akaanza kumfanyia mambo machafu. Kuna mtu mmoja alikamatwa akimnyonyesha mtoto mchanga zakari yake. Unataka nini kwa mtoto mchanga? Akili imepungua, ghariza zimepanda, hakuna usalama zaidi ya kuoa. Na tutakapowaoa wanawake wajitambue, sisi tunahitaji tendo la ndoa mara kwa mara sana. Na imefanyika research, wateja wengi wa wanawake makahaba wanaojiuza ni waume za watu. Tayari eh? Wateja wengi, japo hatuhusii watu wafanye hivyo, wa wanawake mtaani wanaojiuza na wale ambao wanauza vyakula si wastaarabu, ni wepesi kuwaiba waume za watu, kwa sababu mwanaume anataka istikbali. Mwanaume hataki kufokewa, mwanaume anataka makaribisho. Bali imamu wanawachuoni wakasema, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeeni mpendavyo. Wakasema mwanamke wa Kiislamu inatakiwa ajue staili, ajue namna ya kumridhisha mumewe, bali ana staili 110 azitambue, ajue. Miongoni mwa staili, kwanza atambue mumewe mpenzi huwa anaenjoy kwa kuona. Mwanaume anaenjoy kwa kuona, maana asema zima taa, kama uzimi basi staki. Jamani, jamani, huku Allah kashatuambia kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahun. Waumini wahifadhi macho wakiwaona wanawake sio halali yao, na ndani ya nyumba itakiwa pia uhifadhi macho. Hii itatoka wapi hii? Mwanaume huwa anaenjoy kwa kuona. Sasa nisikilizeni, mwanaume anaenjoy kwa kuona kwa sababu nimesema ayatu mar'iyya, mwanamke ni aya ya kutizamwa. Kuna baadhi ya vitu muhimu, ndio maana nikasema hizi ni aya za Allah. Mfano, katika viungo vyake 99, viungo vitatu ni vikubwa kuliko vyote vilivyobakia. Unavijua viungo hivyo viungo gani? Awalan thadiyaiha, kile kifua cha mwanamama. Inatakiwa mwanamume aone matiti ya mke wake, naam, kwa sababu atakapotizama umbile la titi la mkewe mpenzi, basi ile anasema fihi ya atihi vitaminat, kuna vitamini vinaongezeka kwa mwanaume, kuna vitamini zinaingia, na akilishughulikia ipasavyo, anasema wazungu deal with her apparently au deal with him apparently, wanasema hivyo. Akalishughulikia lile titi la mke wake, pia akili yake inazidi. Na ukiwachukua wanaume wawili kwa pamoja, yule mtu ambaye amefanya tendo la jimai ya halali kwa mke wake na yule ambaye hakufanya tendo angalau mwezi mzima au masiku kadhaa, ukiwachukua wakifanya kazi, yule ambaye amefanya tendo la jimai akili yake ni kubwa zaidi, ina ufanisi zaidi kuliko ambaye hakufanya tendo la ndoa. Bado hamjaona ni aya ya Allah. Sasa mwanamke ana baadhi ya alati, ana alama fulani fulani, inatakiwa sana mume wake azione, mume wake mpenzi ajue miundo. Nasema jambo zito kidogo, Lakini walillahi mathalul a'la, Mungu ndo mwenye mifano mikubwa zaidi. Lakini wacheni nikupeni mfano mmoja, na wake zetu haya hawayafanyi, sijui wanategemea nini. Tizama mfano, shuf hadhihi miftah, hadha miftah adha fi udhni. Shuf, huu funguo tujalie ndo stiki ile ya kusafisha sikio. Sawa jamani, sikio nataka kulisafisha. Nasafishaje sikio? Hivi. Ukifanya hivi utakuwa unaumia, sawa eh? Lakini lile sikio lile utakuwa unalifikisha hivi, na wewe mwenyewe pia unajisikia raha wallahi. We hata sikio sio chafu, wewe wawashwa na sikio wewe, alhamdulillah, unasikia raha ya hali ya juu. Nini maana yake mfano huu mzito? Mwanamke awe atakavyokuwa, ayatu hamraa, awe mzuri, awe ulimkuta mwari, awe na mashungi, awe ni hafidh alquran, kama hamkatikii mume wake kiuno chake hakina faida. Kiuno chake japo ni mzuri hakina faida, ni gogo ati. Naam, hana faida kabisa. Ili aambiwe usifanye hivi kwa ajili ya mumeo utakaofanya kwa sababu ya nani? Na haya wanayashindwa kwa sababu istiqdamu alfadhail, hawatangulizi fadhila mbele kwamba mume kwangu mimi ndio sehemu ya kwenda peponi. Hili huwa hawalioni, hawalioni hili jambo hili. Kwa hiyo mtoto wa kwanza mmezaa hivi tu maskini, kikao hicho hicho. Mtoto wa pili tena hivi hivi tu, mtoto wa tatu hivi hivi tu. Mke wangu basi tugeuke na kama utaki basi acha acha acha. Sasa huyu waliyadhu billah, siku moja akiteleza huyu akaenda kwa mwanamke kahaba, japo mkao ule utamuumiza mwanamke kahaba, atajifanya haumii kabisa. Naam, atafanya yote, na mwanaume ataona hii kweli nimetumia fundi yule yule fundi atatoa nguvu zake zote mwanamume. Kisha siku mbili tatu mwanamke analalamika, haongei na mimi, kaniacha, hataki kulea watoto. Sio mtundu wewe, humridhishi wewe. Tendo lenyewe la ndoa saa nyingine mpaka watu wanabakana, mtu na mke wake, vurugu kweli kweli, hapati jambo hili. Umezidi wewe, huwazi kazi, unawaza hivi tu, ndo maumbile yake. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeni haithu amarakumullah, vile Allah alivyoamrisha. Maana ya shamba Waislamu ni kuweka mbegu pale ambapo panaota, katika farji yake ya mbele panaota mtoto, pale ndio pameruhusiwa, lakini katika njia za aina mbalimbali. Mama Aisha mwenyewe asema kana rasulu yulammisu, ni mtume mara nyingine akiukamata mpaka ulimi wangu. Wewe haya yote huyapati. Hapo lazima ndoa itakuwa ina upungufu mkubwa sana. Kila mwanamke inatakiwa ajitahidi amweze sana mume wake na hakikishe mume wake anaridhika. Ndio maana Bwana Mtume akasema ukifika kwa mkeo kwanza tulia. Jambo jingine muhimu, utakuta kina mama hawa, mume katika zile aya ambazo mkewe kampa anamwekea mumewe mpaka, mara nyingine akajisikia haya. Hii ni alhubu ala alkitabu wa sunna, mapenzi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ma farratna, hatujaacha chochote katika Qur'an isipokuwa kila kheri, kila zuri Mtume katubainishia. Utakuta mwanababa anataka kifua cha mkewe, mwingine anamwambia wayatakia nini haya machuchu yangu nishazaa tayari ya watoto. Au mwingine Mungu kamjalia ni madogo tu yale maumbile yake ya machuchu yale, bwana sitaki, angekuwa makubwa kweli ningekuachia. Hii ni aya ya Allah, na kwake pia kuna usalama, kwa sababu binadamu ana mishipa 180 ya fahamu.
Ndio maana Mtume akatuhusia sana, alaikum bishifaaina al-asal wa zanjabil, tutumie sana asali na tangawizi, kwa sababu tangawizi inapandisha vitamini B complex na inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Miongoni mwa mishipa, mwanamama kupitia kifua chake au matiti yake mawili, kuna mishipa mikubwa miwili ya fahamu, ambayo mishipa hiyo akichezewa kifua chake inapeleka moja kwa moja kutengeneza maji katika tupu ya kina mama, kiasi ambacho itamuondolea kwake yeye maumivu, na ni sehemu kubwa sana ya maandalizi. Mumewe anapata kuondosha stress, anapona nafsi yake, kwa sababu angepata maradhi ya kifafa kwa kutokufanya tendo tukufu adhim kama hili, na yeye anapata kuandaliwa vizuri. Na ndio maana mwanamama haruhusiwi kunawa au kujiandaa utupu wake na sabuni za kemikali, hairuhusiwi, kwa sababu kule kuna bakteria ambao ni walinzi wa uke wake na wanamsaidia kutengeneza ladha ya tendo la ndoa kwa upande wake. Kwa hiyo ajioshe na maji. Mtume anasema almau tahur, maji ni tahara, atumie maji tu. Amezidi basi atumie miski, ndo sunna hasa. Almisku aula laha, miski ni bora sana kwake mwanamama. Mwanamke ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiungo chake cha mwanzo ni kile kifua chake, na utakuta kundi kubwa sawadu a'dham 99% ya wanaume wakikutana na wanawake, jambo la mwanzo kabisa kutizama, wanaanza kutizama kile kifua chake. Wachache utaangalia sehemu nyingine nyingine, lakini first of all kifua. Kifua lazima mtu atizame, na ndio maana watu wenye tabia mbaya huwataka wanafunzi wanaosoma. Sasa najua katika wanafunzi kuna 1, 2, 3 na kadhalika. Kiungo chake cha pili ni uso wake mwanamama. Uso, na ndio maana Qur'ani ikatutaka si tuoe tunaowapenda. Kuna mwenye uso mpana, kuna mwenye rangi ya chocolate, kuna mwingine ana pua imechongoka, kuna mwingine mwenye mafutefute, mwingine makope makubwa, mwingine. Mwenyezi Mungu kaleta kila mmoja na sura yake, wewe uchague tu. Hiki ni kiungo cha pili cha uso, na ndio maana Mtume akasema ijtanibul wajha. Hata mkipigana, hata nyie wanaume kwa wanaume, jiepusheni na nyuso, msizipige nyuso. Na uso wa mke wako ni wa kurembwa, sio wa kupigwa. Kama anaweza atobewe kipini hapa, kwa sababu ukitizama we, si nimesema mwanaume kaumbiwa kutizama? Jamani, mmenielewa vizuri? Mwanaume kaumbiwa kutizama, mwanamke hajaumbiwa hivyo. Hata aweza akapita pahala mwanamke kamuona babu kakaa vibaya uchi, naye anatizama pembeni na mate anatema, babu kakaa ovyo yule, anajisikia vibaya. Lakini mimi na wewe mnacheka, mimi na wewe unapita pahala, subhanallah, si itakuwa kheri umkute mtu mzima, unamkuta chizi kakaa uchi, unakwenda mara unarudi tena, umeona, unatizama hivi unarudi tena, afu unajiambia ndani ya nafsi, yule chizi lakini mashallah Mungu kamjaalia. Unasema maneno kama haya. Sawa jamani, eh? Ndio maana kuhifadhi macho ni kibarua kikubwa na zawadi yake ni kubwa. Sasa ili uhifadhi macho ukamuone yule mkeo, hizi nguo mini skirt, suruali, kitopu zinunue Kariakoo, mpelekee mkeo. Khafaf night dress. Nikirudi tunaomba univalie ile tight, wanaita tight, valie tight. Kaa mtiani mtiani, marembo rembo yale mweke, weka na aludi, nitandikie kitanda. Basi akiwa anayafanya haya mwanamke, abadan huwezi kukaa maskani. Kijiwe cha kahawa kichungu. Lakini unakwenda nyumbani, mwanamke ananuka maziwa, kavaa ule mkaniki, ananyonyesha watoto, nepi za mikojo zimetupiwa mvunguni, hakuna utulivu, kama chumba cha masela. Mwanamke ni usafi. Hembu sikilizeni wasiyati almar'ati libnatiha, wasia wa mwanamke akimuhusia mwanaye Fi lailati zafafa, ule usiku wa kurembwa bi harusi, akawa anapelekwa kwa mumewe mpenzi, akamwambia ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu chukua haya mambo 10, hebu nenda nayo haya mambo 10. Awalan ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taa, andamana na mumeo huyu kwa kutosheka, uwe na kinaya. Alqanaatu kanzun la yafna, kutosheka ni utajiri usiokwisha, hazina. Na Mtume alituhimiza akisema, alaikum bilqanaa fa innal qanaatu malun la yanfadu. Leo mwanamke anaambiwa, umemwona huyo, nenda kamchune kuanzia unywele mpaka unyayo mpaka aisha, mweupe kabisa, usimwachie, ana hela yule, mulete mali hapa. Basi utamkuta mtu hata ndugu zake wakisaidiwa, wakipewa pesa, anakasirika mwanamke, tamaa ya hali ya juu. Yupo bwana mmoja alimwacha mkewe siku ya mwanzo ya ndoa, usiku wa mwanzo, hata hawajalala akamwacha mkewe. Sasa huwa anaingia honeymoon hotelini, kufika pale ile bwana anambia mke wake ana hamu, sogea. Yule mwanamke asema, kwanza kabla hatujafanya chochote, hebu nioneshe nanili zako za viwanja, nioneshe mali zako, nipe sijui kopi ya nini. Yule bwana akashangaa, wewe unanitaka mimi utaka mali zangu? Ambia kwa heri, anti taliqa qad batattuki thalatha, sio mke wangu tena wewe, wewe umekuja kuchuma wewe. Na raha ya mwanamke zauja, Allahu akbar. Waislamu, mwanamke mzuri, mwanamke anayekupenda mara nyingi anakuwa tension, anashughulishwa na muda wako kwake. Mbona unachelewa bwana, mimi nitaka kula na wewe kila saa unatoka toka, kama leo kazi hazipo, si urudi tulale nyumbani. Anataka muda wote awe na wewe, akugande gharama. Lakini mwanamke asiyokupenda anakuwa tension, unamiliki nini? Huyu mwanamke mbaya, mara nyingine huwaua waume zao. Mambo yakianza kuyumba, maelewano ndani hamna. Na wakati mapenzi ya kweli, mtu akizidi kuishiwa, ndo roho ya mapenzi inakuwa. Unakuta kweli huyu mwanamke ni mzuri. Lakini unajua kwa nini haya yanatukuta? Kwa sababu kuna hasara kubwa sana ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hii nayo ni changamoto ya hali ya juu sana. Wazee wa zamani walikuwa na mambo, si tunaita mila, tunapuuza, lakini tunapuuza kwa sababu tusiumbuke, lakini walikuwa sahihi mno. Zamani ilikuwa mtu akija kuoa wanamuozesha, halafu akishamuozesha akifika kule kwake wanamtandikia shuka leupe, kisha wanaambiwa hamruhusiwi ila mlalie shuka hili. Hawajui nini hekima yake. Mtu analala na mkewe, yatakayotokea usiku yakatokea, asubuhi wanakuja hodi hodi, tunaamshwa, wanawahi kabla hawajaamka. Wakija mpaka ndani utashangaa, hii vipi jamani? Wanakuja wanatizama lile shuka lile, wakilijiona jeupe safi, ambia hamna kitu hapa, inna lillahi, huu msiba huu. Nasema basi inshallah hii itakuwa zawadi yenu, kwa herini, Mwenyezi Mungu akubarikieni. Hao wanaondoka zao. Lakini wakija eti down alfajiri ile vu, wanaingia hata hamjajiandaa. Wazee vipi? Kuna kitu wanawahi. Wakiona uchafu uchafu, damu damu kidogo, nasema naomba ili shuka. Subiri ngoja tukafue, ngoja. Hamruhusiwi, hamruhusiwi, msiwe na wasiwasi mpaka mnakata kidole, wallahi wamechukua ile, mnaona haya, kumbe wenyewe wana furaha ya hali ya juu. Tumejiona watu wa sunna sema bidaa hizo, kuna mambo tunayaficha, kuna mambo tunayaficha, tutafedheheka kwa sababu wajanja wengi. Sasa wale wazee wakifika wanakutana, wanasema ama kweli binti kajitunza, katutoa aibu, hii ni aibu. Sasa zinakuja zile zawadi ambazo walikuwa wakitunzwa kila wanapotunza watoto wa watu wanaolewa. Dressing table inaletwa, kabati zinaletwa, mavyombo yanawekwa ndani, Michele, vyakula vinawekwa, anatunzwa binti, anapewa nguo za thamani, vitu ambavyo wewe ingekuwa si leo wala kesho kuvinunua. Sasa hata baadaye mkiwa mna ukorofi, inatokea kidogo ndoa ikitaka kuingia doa, wanajua historia yenu, wajua huu ni utoto, tuna uchanga wa ndoa. Hebu acheni ukorofi, nendeni, mnapigana pigana nini, nisikie tu basi mnaondoka. Lakini ndugu yangu, kesi imekuja, wazee washafahamu. Sasa huyu kashaanza kumkumbuka mzinzi wake wa mwanzo, kaona mambo tofauti, sio kama vile athari. Kuna madhara jamani, kumchukua mtu ndio hivyo. Sasa anadai talaka nini, mimi nitaka niache tu, mtu mwenyewe aeleweki nini, basi Aisha haya siche, naomba tu talaka yangu, kwa sababu wallahi ina athari kumpata mwanamke kashafanya mambo yake. Lakini ukimpata mwanamke ni mwari, basi kama we ni mgonjwa dhaifu, anajua ndo hivi hivi. Ukiwa jemedari, anajua ndo hivi hivi, lakini kashafahamu kila kitu. Huyu ustazi huyu tu anajitutumua, hamna kitu, hii namba hii sio kabisa. Dharau ndo zinaanza, dharau ndo zinaanza. Ah, bwana mtihani, bora tuachane tu, unajua hivi hivi hivi. Ndo ndoa zimekuwa zina mitikisiko na usaliti ni wa hali ya juu ndani yake. Haridhiki kutokamana na wewe, athari shabaki kwengine, kwamba bwana, mimi nilikuwa na mtu wangu ukweli, we sema tu umekuja ndo riziki na maisha yako, umenipa mahari, lakini mimi naomba uniache na kuomba unisamehe sana. Nikwambieni, siku zote ndoa za kukamatia zina mashaka makubwa. Mwenyezi Mungu kasema mwanze kwa kuoana, nyie mmeanza kuziniana. Hizi ndoa zina mashaka. Ndio maana msimamo wa Qur'ani, hurrima dhalika ala almu'minin, mwanaume kumuoa mzinzi au mwanamke mwema kuolewa na mzinifu, hii ni changamoto ya hali ya juu sana. Kwa hiyo watu yatakiwa waolewe wakiwa wari. Naam. Na we mwanamama, kujitunza kwako usione hakuna maana, jitunze, kwa sababu wanaume jinsi tulivyoumbwa tuna wivu, afu kila mwanaume hataki kula mifupa ya mwenzi wake, ataka anze yeye. Na mwanaume akikukuta we ni mwari, pamoja tu na madhaifu yake mengine, lakini hataki kukuacha hata dakika moja, we ni wake, ni wake, na lazima atakupenda, atakuweka moyoni na atajisikia fahari ya hali ya juu. Ah, huyu mwanamke huyu tokea mbingu inaumbwa ni mie tu, ni mie tu. Anajisikia fahari ya hali ya juu kabisa, na atakuwa anakuamini kwa kiasi fulani. Imetokea dharura nyumbani, naomba niende, atafikiria kwani amjua nani huyu? Lakini pengine kuna dharura ukanyimwa, asema uko nyumbani huko si ndio balaa zilitokeaga huku, pengine itakuwa kadha kadha. Ndio maana kuna ujira mkubwa kumuoa mwanamke mjane. So kila mwanaume anataka mpya. Kwa hiyo mtu anayeoa mtu alozaa, huyu imani yake ni ya hali ya juu, mashallah. Imani yake ni ya hali ya juu, si mchezo. Kwa hiyo ndoa ni mambo ambayo ni muhimu sana Waislamu. Kwa hiyo binti akaambiwa ishabihi bilkanaa, andamana na mumeo ukiwa na kutosheka kwa hali ya juu sana, wa husni sam'i wa taa, halafu uwe msikivu mzuri na uwe mtiifu kwa mumeo, akikuagiza jambo tii, alafu anampa faida zake. Fa inna fil qanaati rahatu qalbi, ile kukinai kunautia moyo raha zake, na kwa huna pressure tena. Wa fi husni sam'i wa taa mardata rabbi, na katika usikivu mzuri na mtiifu, si kwamba unamridhisha huyo mumeo, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamridhisha, anapenda na atakuingiza peponi kwa jambo hili. Wanawake hawajui, wangejua wangehitaji kuolewa kwa vishindo, kwa sababu mwanamke akiolewa na mumewe, akitizama usoni na mumewe tu kisha akatabasamu, anaandikiwa ametoa sadaka. Akifanya kazi yoyote ya nyumbani kwake, japo kufagia baraza, anaandikiwa ametoa sadaka mwanamke. Akistareheka na mumewe ule muda wote alivyokuwa mchafu, Mpaka atakapokwenda kujitahirisha anaandikiwa sadaka. Akibeba ujauzito wa mumewe na kutapika na vishindo, tena nyumba ya tiles haitaki tena, atakaende nyumba ya vishindo vya mimba, ile dhiki yote, Mwenyezi Mungu anaifungua akaunti yake ya thawabu, kila kukicha thawabu, mpaka inakwenda miezi 9, na akijifungua salama salimini au asijifungue salama, Allah anamfanyia surprise mwanamke ya kumfutia madhambi yake yote. Sasa haya wanawake hawayajui. Yeye tu akishapata kazi yake, sasa ifikie stage hata kazi haina nafasi na mie, mimi nataka kuolewa. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah wa bima anfaqu. Wanaume ni mabosi wa kina mama kwa sababu Mungu katufadhilisha sisi, ndo tunaoa na sisi ndo tunaacha na vile tunavyovitoa. Kwa hiyo pia mwanaume naye ahangaike kidogo katika maisha ya kidunia kwa ajili ya kumgharamikia, kumtunza yule mke wake mpenzi, ili apate kuwa na utulivu. Alafu research ya Kiislamu inaonesha watu pia hufanikiwa maisha kwa lile tendo la kuoana lile. Kwa hiyo watu wasiyapimie moja kwa moja maisha, wamwachie mambo mengine Allah. Yeye mwanamke afosi tu aolewe, na mwanamke asiwe na pressure. Mara nyingi hajui kupenda. Mwanamke hata aone kiungo chako cha uzazi hawezi kuathirika. Kwa hiyo mwanamke akiolewa, kuna baadhi ya mambo yatasababisha juu kwa juu atampenda huyo mwanaume, hata awe amemzidi umri kwenda mbele. Kusifiwa, kupongezwa, kubembelezwa, kudanganywa danganywa kwa mambo mazuri, kuimbiwa mashairi, kaa kidogo muimbie, umependeza, unavutia, wewe jua, wewe mwezi. Muimbie zile nyimbo za kumsifu mwanamke. Akivaa nguo tu hata hakupendeza, mwambie mashallah, utaniua wallahi. Umeona hivyo ulivyo, akili zangu zote zimevurugika kila saa. Mjaze ujinga katika kichwa chake wa kheri. Pata muda wa kuongea naye. Nikwambieni ndugu zangu wa Kiislamu, inatakiwa uwe japo kila mwezi upate muda wa kukaa na mwanandani wako, kwa sababu huyu ni muhimu sana kwako. Mwambie mke wangu, sasa niambie chochote kile ambacho nakufurahisha, niambie ni kipi nipate kuongeza, upate kuenjoy. Na chochote kile ambacho mimi kidogo nikikifanya wewe hujisikii vizuri, kinakutoa amani, pia nakuomba mke wangu niambie. Na usione haya kumtaka radhi na kumtaka samahani mke wako mpenzi. Mkeo ni thamani, mtunze mkeo. Najitahidi kuelewa maumbile ya kina mama. Miongoni mwa sifa za kina mama huwa mwanamke ana tabia ya kukasirika mapema, lakini pia maumbile yao huwa ni watu ambao ni wepesi kuelewa vibaya. Unaweza ukazungumza neno katika mazingira ya furaha nyumbani, lakini akalielewa tofauti. Lazima ufahamu huu udhaifu wa mkeo. Wanawake wahusieni kheri kama alivyosema Bwana Mtume, na akasema wanawake wameumbwa kwa mbavu ambazo zenyewe zimepinda. Kwa hiyo tukiziacha zitaendelea kupinda, na tukizinyosha kwa nguvu zitavunjika. Nini maana ya kuinyosha kwa nguvu? Ukimwacha yule mwanamke, sasa utaka akaolewe na nani yule mwanamke? Take radhi mkeo, na mwanamke mweke sehemu ya watoto, mbembeleze. Halafu wanawake wala hawahitaji mambo makubwa, maneno mazuri, hadithi za hapa na pale. Alafu utambue kwa siku mwanaume katika uchunguzi uliofanyika anazungumza maneno 6,000, lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000. Na katika hayo maneno 20,000 zote ni porojo tu. Ndani yake kuna umbea, kuna masimango, kuna udaku. Lakini pia wanaume wengi hawapendi kusikiliza porojo porojo za wake zao, wanataka point. Niambie kitu cha maana, sitaki maneno mengi. Lakini mwanaume bora Ni yule anayetoa muda wake kusikiliza zile porojo za mke wake, japo hapachekeshi, na wewe ukacheka, na wewe ukacheka. Kwa sababu usipotoa muda huo, kuna watu watakuotea, watatoa muda wa kusikiliza porojo zake mke wako. Hata iwe ndani ya chombo watamsikiliza mke wako na watamsapoti. Mwanamke hahitaji mtu alokuwa serious tu, utoe muda kwa ajili yake na asoyajua, mfundishe mkeo, mfanyie ikramu. Bwana Mtume kana yakhdumu li ahli. Leo sisi ukila vyombo unasubiri atoe, toa hata wewe. Wallahi alazim, msaidie siku nyingine kufua nguo pia, mara nyingine mvalishe, jitahidi kwenda kuoga naye, muogeshe mkeo, subiri azae, mshughulikie mke wako. Huku ndio kumroga mwanamke wa Islamu. Sio kila kitu ufanyiwe wewe. Ma amara Allahu biha, Mwenyezi Mungu hakuwaamrisha wakupikie, wakufulie. Hiyo ni hisani wanafanya. Sio kwamba utaonekana mume bwege ndo utampenda. Alafu mwanaume bora, mwanaume bora sio yule shadid na jabari kwa mkewe, ni yule anayetawaliwa bali na mke wake. Sawa jamani, mwanaume bora ni yule mke wake ana mamlaka juu yake. Lakini leo unatoka unaenda kutizama mechi ya mpira usiku mkubwa, na simu umeacha ndani, anakuuliza mtoto wa watu, baba fulani unakwenda wapi? Sio kazi yako, sio kazi yako, usiniulize. Hushauriki baba, huelezeki, mpaka mwanamke anaogopa kukuambia jambo, anaogopa kukuambia jambo. Siwe mkali namna hiyo. Ndoa haitawaliwi kwa ubabe. Anakuogopa tu, lakini siku akiipata chansi ndo harudi tena. Yupo mwanamke anakaa na wewe hataki kuisikia talaka hata siku moja, lakini wanawake wengi kila mmoja kila siku anaomba kuachwa. Baba fulani, mimi niache. Unaniambiaje wewe? Mimi najua kuoa, sijui kuacha tu. Lakini kuna mwanamke wewe ndo roho yake, mpaka anasahau kwao mambo unayomfanyia mke wako. Hurudi umembebea angalau pipi tu. Tizama, mke wangu anapenda penda sana Big G, unambebea mke wako. Kile kitu kidogo ni kikubwa sana. Mara nyingine mpe hela, ukipata fadhila, yeye ndo mtu wa mwanzo, mshauri, muoneshe, jikombe kwake. Unajua sasa hivi mke wangu nimepata gari, yaani raha zangu zote gari ile ni wewe. Pata kiwanja, fanya hiki, angalia leo nina hela hii hapa. Mpaka watu wasema ah, huyu kwa mke wake basi. Lakini ukinunua kiwanja hajui, hata salamu akikusalimia wakati mwingine huitikii. Umeamka tu, siku hizo zimeshabadilika kichwani. Wewe sio mwanaume bora. Mwanaume bora ni yule anayefanya michezo ya kitoto na mke wake. Nenda kaoge naye, mwagianeni maji, mtupie maji, mara nyingine mfinye, mara nyingine kuwa komediani, mchekeshe chekeshe tu yule mke wako, mchekeshe tu yule mke wako, mara nyingine mlishe. Wazee wa zamani ndo wakifahamu. Unakuta binti mdogo anaolewa na mzee huyo, lakini anampenda huyo babu, haambiwi kitu na wala hatamani kwenda kokote. Mapenzi Waislamu, na mapenzi msione ni kitu kidogo, ni jambo kubwa. Allah anasema man yartadid an dinihi, na atakayetoka katika dini Mwenyezi Mungu ataleta qauman, watu wengine, sio yusalluna yuzakuna yatasaddaquna bifudhu, sio kuja kuswali, yuhibbunahum wa yuhibbuna, watampenda tu Mungu na Mungu atawapenda. Mapenzi, udugu ni mapenzi. Hii darsa hamkukaa hapa isipokuwa ni yale mapenzi. Leo Sheikh Othman kaja, mimi nampenda sana na mimi nakupendeni, ndio maana nimekuja. Pangekuwa kuna chuki hapa nisingetia mguu. Mapenzi Waislamu. Unatoka hapa Sheikh, au bwana mbona nipa hela? Japo sikwambieni mnipe hela nikimaliza darsa. Mapenzi Waislamu. Tukakaa tukazungumza, tukacheka, mapenzi yanazidi.
Tukasalimiana, tukabusiana, mapenzi. Basi hivi hivi nyumbani iwe zaidi. Tena unawahi huu muda huu, da, kwa ni mwahi yule bibie kabla hajalala. Lakini mtoto wa watu naye anajitahidi kukufanyia mapenzi. Kuna wanaume hawajui hata fadhila, fungu la kukosa. Kajiweka wanja wake mtoto wa watu, kaoga mapema, kaandaa chakula, unamjia saa 5 za usiku, wanja wote umekauka. Siku nyingine hafanyi hivi. Na ukija uone useme, usiwe na akili za kufumania fumania tu. Ndugu yangu Muislamu, muandae. Mimi nataka nije, jiandae basi. Mjiandae vipi? Oga bwana, kaa vizuri, na uzuri uliokuwa nao. Basi subiri nikikwambia njoo, lakini wewe uko hivyo, hapa kuna mtu anapangwa kutolewa hapa. Wewe unaenda vipi, uko wapi ba fulani? Kwa nini ananipigia simu? Tayari ushakuwa na akili za kufumania. Kumbe uko jirani hapo. Nipo huku Kariakoo, nitarudi jioni inshallah. Kwingi, hey, ndio usharudi. Ambia, mwanamke anaambiwa kila kitu, washenzi wakubwa nyie bwana. Fikra zako kufumania fumania tu. Muamini mkeo, mtengenezee na mazingira mazuri. Sasa yule mwanamke sio kuishi naye kiujanja ujanja. Huu mwezi mwanamke akianza vishindo vyake utachoka wewe na atakuliza mwanamke, kwa sababu sisi wanawake hatuna ujanja mbele yao. Kwa hiyo tuwaheshimu, tuwaenzi, tuwapende, na vitu vya kumchanganya mwanamke vichukue. Ni vitu vidogo sana. Penda watoto wake. Mwanamke huwa anachukia sana, eti unampigia zamani hivi, kumbe yule mtoto wako Hamadi ana miaka mingapi yule? Wewe sio mtoto wako. Lakini utamkuta mwanamke, watoto wangu wote mpaka amezaliwa saa ngapi najua. Wewe hata mtoto wako mmoja hujui mwezi gani kazaliwa, tarehe ngapi. Na huwa mwanamke anaathirika akimwona baba kambeba mwanae anamrusha, mwanamke anajisikia raha sana. Huyu naye na baba yake wana sifa hawa. Lakini mpaka akamwambia mshike mtoto, we nina kazi, we unaona muda wa kulea huu. Huyu jamaa vipi huyu? Watoto akija kwako bakora tu. Hebu toka tu. Nenda tu huko huko. Akili kama mama yenu huko. So sogeza. Utasikia wanangu hamna baba. Mara nyingi wanasema mbona baba hatupendi? Ambia ndio baba yenu huyo. Lakini kuna watu hata akitoka na mke wake atafuta ile begi ya kubeba ile, lete ni mbebe baba, tia hapa, wanapendeza na kiremba chake na kanzu chake, mashallah. Wanatoka, ambia mke wangu relax, twende. Mtoto usiku analia, wapo kitandani, mwanaume anasema kakaeni sitting room, nimechoka jamani, kakaeni huko. Mwanaume bora usiku ule, we lala, nipe mtoto. Anambembeleza. We mwanaume uchoki bwana, una kazi nzito, ushindwe huku kitoto kama kile. Unamkuta mtoto huyu analia, hujalala. Nini silale wapi? Baba yake kakesha naye. Wewe ushawahi kufanya hivyo? Ushawahi kufanya hivyo? La mwisho, lea au kirimu wazazi wake. Kidogo tu umewaita mjini wazazi wake, kidogo tu umesaidia ndugu zake, kidogo tu umewatumia senti, na yeye hata hajui. Wakimwambia anapata athari ya hali ya juu, na wenyewe hukuombea dua na hukupenda we mkwe, na humwambia binti yao, mheshimu huyo kijana wa watu, anatuheshimu, anatupenda, ana heshima. Na watampenda mama yako mzazi wale wakwe, na mke wako atamheshimu mpaka mama yako vile vile. Hivi vitu lazima viende kwa pamoja, lakini kuna watu hawaongei na shemeji zao, mpaka shemeji anasema wewe bwana ni mumeo bwana, hatukushauri mengi, lakini hapo si hatukanyagi. Jamani, yapo hayapo? Umepata kisirani, na kisirani kweli kweli huyu. Tena akigombana na mkewe anatukania wazazi wake. Ili jambo halifai. Usiishi kwa matusi. Mtu huona mtwana akampigia magoti mume wake mpenzi. Mtizame Bwana Mtume Muhammad, sio zamu ya mwingine katika wakeze, ilikuwa zamu ya Mama Aisha. Mwingine akaleta matunda, mwambie Aisha, kwa sababu kapika wali na maembe bwana. Hivyo fika ile sahani, Mama Aisha akaipiga teke, imeruka pale, masahaba wapo, watu wasema tizama kivumbi atakavyokula mikofi kwa mtume huyu. Lakini mtume akasimama, hakutuma sahaba, Akayaokota yale maembe, akamwambia yule mtoto, rudisha kule kwa mama yenu mwingine. Akasema huu ni wivu wa mama yenu, huu ni wivu wa mama yenu. Naam, akiwa mpole, si kwamba wakati mwingine hakerwi Mtume. Nimalize ya mwisho, hata Zainabu bintu Jahshin radhiallahu ta'ala anha ni mkewe Mtume huyu pia, Hafsata, Aisha na Zainab, hao walikuwa wakimchemsha Mtume Muhammad. Mara Zainabu usiku wa wenziwe wa ndoa anamtuma mtoto, kamwambie Mtume, mwambie awahi nyumbani, kuna tatizo, hebu aje. Maskini Mtume watu anatoka mbio mbio, ngoja nakuja mara moja. Sasa ndio unaniacha vipi? Ambia kapata tatizo, ngoja nikamsikilize afu nirudi. Akifika kule, au unasemaje Zainabu mke wangu? Nilikuwa nauliza, kumbe ulisema Kariakoo tutaenda lini vile uliniambia mchana. Ambia jamani, lakini si ushajua nipo kule. Basi inshallah tutaenda kesho inshallah. Ingekuwa mimi na wewe, mimi najua nyumba inawaka moto, usianze mambo yako ya saa hizi. Haya bwana. Alikuwa mpole bwana Mtume, akiwalea hivyo, na wivu alikuwa nao. La mwisho la kumaliza, siku moja mama Aisha, angalia hekima ya Mtume kukaa na wake zake, akamwambia Aisha, bwana Mtume, katika sisi wake zako sisi, naambie unampenda nani? Useme kweli. Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Ah, wewe si nimekuoa tu, sijui hata ilianzia wapi bwana. Pale pale akamwambia, basi nakupenda wewe kuliko wote. Kweli? Ambia naam, nakupenda. Ambia siamini, wewe una wake wengi. Kama ni kweli, wakusanye wake zako wote afu watangazie Aisha unampenda kuliko wote. Utafanya hivyo? Mtume anasema inshallah nitafanya. Angalia, anatumwa na watoto wadogo kama hawa. Maana Mtume anaondoka ulimwenguni kamwacha na miaka 18 tu. Sawa, nitafanya hivyo. Na ndio maana alikuwa wake zake wale kabla hajalala anampitia kila mmoja. Basi akatoa pete aliyokuwa nayo Mtume ya dhahabu, akaivua ile pete, akamwambia mke wake Aisha, njoo nikuvalishe pete. Wao akamvalisha. Tena alikuwa hamuiti kama tunavyomuita sisi Aish, saa nyingine anamuita Humaira, cheupe dawa, anatafuta majina mazuri, Mai Asal, muite hivyo pia. Wewe unamuita mtoto wa watu kenge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi alipomvalisha ile pete akamwambia, hii siri yako nimekupa, usimuoneshe yoyote usiku huo. Hapo hapo akaenda kwa mke mwingine akampa pete, ambia hii siri yako nimekupa peke yako, usimuoneshe mwingine. Akaenda kwa Hafsa akampa pete, ambia hii siri yako. Akaenda kwa Zainabu, kila mmoja katika wake zake 9, kila mmoja akampa pete. Alivyompa pete, kisha akakusanya wake zake, akasema nakupendeni sana wake zangu, nyie ndio roho yangu. Aisha akauliza, je, unayempenda zaidi kuliko wote? Anataka kusikia tu hilo. Mtume akasema ni yule nilompa pete jana usiku, nampenda kuliko wote, wengine mtanisamehe, salamu alaikum. Hao wakaondoka, kila mmoja anafurahi kweli kweli, pete si nimepewa mimi, pete nimepewa mimi, pete. Basi kila mmoja kajua kapendwa yeye, kumbe wote wamepewa pete. Hizi ni hikma. Mada yetu ya leo tulizungumzia ndoa. Tulisema mwanaume kwa siku anawaza tendo la ndoa kwa siku mara 5 mpaka mara 7, mwanamke kwa mwezi mara 3. Sawa eh? Na tukasema mwanaume kisheria huwa anahitaji anapooa mke tendo la ndoa mara kwa mara, si kwamba anahitaji tu tendo la ndoa, bali anahitaji mara kwa mara. Na tukasema tena mwanaume ana vizalishi vya homoni 20 zaidi ya mwanamke. Sawa eh? 20 zaidi ya mwanamke. Na tukasema mwanaume homoni zikiwa zimejaa katika kichwa chake, basi anahitaji kufanya tendo la ndoa, na pale atakapozuiliwa ni sawa na mafuriko ukayaziba yatavunja ukuta. Basi anafikia stage hahitaji kujua anafanya tendo la ndoa na nani, hata amkamate jirani, hata amkamate mfanyakazi, Hata amkamate nani. Kwa hiyo mwanamke lazima atambue mume wake anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Akiliweza hili, tunamwambia kama Mtume alivyosema, mke wa Bilali ni mke wa peponi. So alimwezea vizuri mume wake. Kwa hiyo kila mmoja akamuhusie mke wake kwa usahali na ulaini, ajijue yeye ni mgonjwa, ajijue yeye ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba alee ndoa zetu inshallah, na atujalie tuwezeshane hapa hapa msikitini. Una binti yako mpe mwingine, na wale ambao hawajaoa pia vile vile wafanye haraka waoe, kwa sababu wakishaoa Mwenyezi Mungu atafungulia fadhila nyingi sana katika mali. Na watu wengi tumeona mitaani, kama unaoa alimradi kuacha historia, utaacha historia kweli, lakini kama unaoa kweli kwa ajili ya Allah, Mungu ana haya, hawezi kushindwa kukulisha wewe na mke wako. Usihofie maisha, Allah ataleta kheri zake. Waliokuwa ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu adumishe ndoa zao. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.